Sura ya 15. Kesho ibada usikose. Labda hujaokoka, ulikuwa unaogopa watu, njoo wewe ni Nikodemo, njoo kanisani. Tutakuhudumia tu vizuri na Mungu atakutokea. Soma Luka sura ya 15 yote. Luka sura ya 15 yote inaongelea habari ya kukipata kitu kilichopotea. Kutafuta kitu kilichopotea. Luka sura ya 15 yote inaelezea habari ya kupatafuta kitu kilichopotea alafu na kukipata. Ina mifano mingi. Ukisoma mstari wa 3, akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja, asiyewaache wale 99 akaenda porini amtafute yule aliyepotea? Naye akishamuona umuweka mabegani pake akafurahi. Mstari 5 na kisha mstari wa 6, na afikapo nyumbani kwake huwaita marafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja wa Makambako anapotubu. Mstari wa 8, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotelewa moja, asiwaache wala asiyewasha taa na kufagia nyumbani na kutafuta tafuta kwa ajili mpaka ione? Mstari wa 9, na kisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi iliyopotea. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele za malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Mmenielewa mpaka hapo wapendwa?
Amen.
Yaanza kuhubiri, nakupa utangulizi. Hii sura ya 15 utaona vitu kama hivi. Mtu sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, na sisi ni mali ya Mungu, na sisi ni watoto wa Mungu. Adui shetani alituiba. Yesu akaacha vitu vyote akaja kututafuta. Ametoa mfano wa kondoo wanaochunga, walio na mifugo. Una mbuzi zako 100, una kondoo 100, una kuku 100, lakini kuku mmoja ukiingia ndani hujamuona, aufungi mlango akasema huyu apotelee kule. Unawaacha wale 90 ndani ya nyumba na 9, unatafuta yule kuku mmoja ambaye hujamuona kwenye zizi lako. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Aliye na mbuzi 50, mbuzi mmoja anapotea, anaacha mbuzi 49 ndani ya nyumba yake, anatafuta mmoja tu ili ampate. Hiyo ni Biblia inaongea. Sasa huo mfano upeleke hivyo hivyo. Ili kanisa ilipokuwa naongea na watu sijui lini, nikamwambia ili kanisa lina watu wengi, walikuwa na uwezo wa kusema tutulie, tukae, tufundishane, twende mbinguni. Lakini wanafunga kanisa ndani ya siku 7, wanakuja hapa wanakutafuta wewe ambaye hujaokoka uokoke.
Amen.
Bado moyoni mwao wana uchungu. Mimi nilikuwa na uwezo wa kutulia, nitulie kwa nakotulia nyumbani, lakini na hata nyumbani na kwenda hapa na pale, mkoa kwa mkoa. Maadamu Mungu amenyosha mkono na kwenda mkoa kwa mkoa, nihubiri Injili, niwapate wale watu ambao bado wamepotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe una thamani kubwa ila hujui. Ndio maana kila kitu kinasimama, na kuokoka ni faida yako, mtu asikudanganye. Wewe ukiokoka, mimi sina faida yoyote, haipo. Unasema unajuaje? Sina faida yoyote. Kwa nini? Ukienda mbinguni raha yako, ukifanikiwa ni raha yako. Wewe huna damu kwangu, lakini nawiwa niunganishwe na wewe kwa damu ya Yesu, nikutafute wewe, usikae dhambini hata ukafia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lazima utambue thamani ulio nayo.
Na kilichompoteza mwanadamu ni dhambi. Kilichompoteza mwanadamu ni dhambi. Dhambi ndio imemtenga mwanadamu na Mungu, akapotea. Yesu anakuja atutafute. Wale walio tayari wanatafutwa, wanapatikana. Wale wanaong'ang'ania dunia, Mungu ana watu wengi. Unapokataa wewe kuokoka, kuna watu wengi wanaokoka.
Amen.
Nakwambia kweli. Yaani ukikataa mmoja tu sasa mimi siokoki, ujue kuna watu wengi siku hiyo duniani wameokoka. Mwambie mwenzako, shindania nafasi yako.
Shindania nafasi yako.
Mgeukie mwambie, shindania nafasi yako.
Shindania nafasi yako.
Soma mstari, nataka nihubiri ujumbe huu kwa muda mfupi. Tumaliza, alafu kesho tuendelee mle ndani. Mstari wa 11 hadi mstari wa 23. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Sura nzima inaongelea kwa habari ya kupatikana aliyepotea. Yule mdogo akamwambia baba yake, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagaia vitu vyake. Hata baada ya siku sio nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Akatapanya fedha kwa maisha ya uasherati. Kwambia, alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza uhitaji, akaanza kuombaomba, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe kitimoto. Akawa akitamani kujishibisha kwa yale maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake, narudia, alipozingatia moyoni mwake, kuna vitu vikazia muda mchache, alafu niombe na watu hapa. Alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wako kwa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Akafanya maamuzi, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka, akuishia pale pale, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipofika akarudia neno lile lile. Alipofika, alipokuwa yuko mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma. Aliyemuona mwingine kwanza alikuwa baba yake. Natamani leo nifundishe kidogo, ni teach. Aliyemuona hakuwa mtoto, aliyemuona akiwa wa kwanza alikuwa baba yake. Nitakwambia kwa nini baba yake alimuona akiwa wa kwanza. Alipokuwa mbali kidogo, aliyemuona baba yake akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanako tena. Lakini baba yake akawaambia watumwa, nileteni upesi vazi lililo bora. Nitakwambia vazi lililo bora, mkamvike, mkamtie na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama, kwani aje ndama asije mbuzi? Yule aliyenona mkamchinje, nasi tule tukafurahi. Kwa kuwa kwa nini wanafurahi? Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia vile vile, nataka niseme na mtu leo jioni ya leo. Biblia inaongelea habari ya watu wawili. Kila baba hupenda kuwapa watu wake urithi. Vijana hao walipokuwa katika familia, walipofika umri fulani, wakaomba urithi kwa baba yao. Mdogo akamwambia baba, mimi nimekuwa, miaka niliyo nayo nataka nijitegemee. Huyu baba alikuwa tajiri sana, Alikuwa na mali nyingi sana. Leo tunaongelea wakina Mingi, wakina Bakhresa, watu wenye fedha. Alikuwa na fedha za kutosha na amezaa watoto wawili. Wale watoto walipokuwa, mmoja akamwambia baba, mimi huu nilio nao nastahili nijitegemee. Baba yake hakuwa na ila, baba yake aliwapenda watoto, akawaita akawagawia. Akamwambia mtu wa kwanza, benki ya NBC ina trilioni 10, chukua. Benki ya NMB ina bilioni, chukua. Gorofa lile chukua, hoteli lile chukua, nyumba zile 60 chukua, miradi ile chukua, mimi nitabaki na mradi huu mmoja, vingine vyote chukua. Yule mtoto alipopewa benki zile, fedha zile, akapewa nyumba zile, akauza kila kitu yule mtoto mdogo, alafu akaweka ndani ya mkoba wake. Alipoweka kwenye mkoba wake, akaamua kusafiri. Amepata urithi, akaamua kuondoka. Baba yake hakumzuia kwamba hizo fedha ni zangu. Baba yake alimruhusu kwa sababu ni haki yake. Amekuwa mtu mzima, ni haki yake aitumie. Baba yake akamwambia, hoke, nenda. Yule mtoto akasafiri akiwa na pesa. Aliuza nyumba alizokuwa amepewa, aliuza hostel alizokuwa amepewa, aliuza hoteli zote alizokuwa amepewa, aliuza ng'ombe zote alizokuwa amepewa. Huku nyuma akubakiza mali yoyote. Ndio maana Biblia inasema kwamba walipewa mali, kuna mali, kuna pesa. Alipopewa mali, mali ni vitu vinavyoshikika, akaviuza vitu vyote, akatengeneza pesa, akaweka kwenye briefcase, akaondoka. Kati anaondoka alikuwa amevaa vizuri. Kati anaondoka alikuwa amevaa suti, kiatu chake kiko safi, mtanashati wa kutosha. Alipoingia airport alifikiri ni afisa fulani. Geti zilifunguka, akapanda ndege, akaenda nchi ya mbali. Biblia inasema alienda nchi ya mbali. Nchi ya mbali hatuendi kwa gari, hatuendi kwa gari hizi za masaa. Haida alienda treni na treni au alienda na meli, lakini alienda na ndege, akaenda Marekani, akasafiri. Alipokuwa anatua uwanja wa ndege akiwa na pesa kwenye begi lake, maana alijua pesa nilizonazo hata nisipobeba nguo nitanua kule kule. Alipokuwa anatua pale airport, akawakuta mabinti pale airport wanamkaribisha viwanja vya ndege. Akauliza dereva mmoja wa taksi, hapa wapi naweza nikapata hoteli? Wakamwambia hoteli iko mahala fulani. Alipoingia hotelini akakutana na mabinti. Alafu Biblia inaweka wazi, alitumia zile pesa kwa maisha ya uasherati. Nisikilize vizuri, nataka leo ni teach. Alitumia pesa kwa maisha ya uasherati. Pesa nyingi za wanaume zinaisha kwa sababu ya uasherati, kuonga wanawake. Anakwenda kwa waganga, anakunywa pombe na wanawake. Huyu mtu pesa aliyokuwa nayo alitumia kwa maisha ya uasherati. Aliwakutana mabinti wanaojua kula hela. Kiswahili tunasema changu doa. Maana ya changu doa ni cha kwangu kina doa, ukitumia lakini kina doa.
Amen.
Amen.
Changu kina doa.
Doa.
Yule kijana akaanza kuchumwa, kuchuna buzi, na mabinti wakishatumia hela za kijana, kama wanaongea wawili wanasema, vipi buzi lako? Buzi lako umelichuna leo? Watu wamepoteza majina, wanapewa majina mbadala. Biblia inasema akatumia pesa kwa Maisha ya uasherati, pesa zililiwa, akawa anatapanya, anatapanya, anatapanya. Nilikuwa nahubiri Tabora, wanafungua makanisa, nilifungua makanisa kadhaa pale Tabora, matatu au manne. Mwalimu mmoja wa sekondari kuwa nahubiri pale kwa Askofu Dalini pale, alikuwa yupo kama wale vijana unaona kule kwenye nyumba. Kila siku mimi nikisoma kuhubiri namuona hiyo baba huwa anavuta kiti chake anakaa mlangoni ananisikiliza. Nikahubiri siku 7 kama sio siku 8. Siku ya 8 au ya 7 alikuja asubuhi. Kaniambia, mchungaji, tangu umehubiri umeyaongea maisha yangu. Nikasema kwa nini? Akasema mimi ni mwalimu wa sekondari na pesa tunapewa na serikali, lakini kila nikipata mshahara siku hiyo nakwenda kulala gesti. Nina mke, nina watoto. Mke wangu ameingia kwenye mateso mengi. Mateso ya mwanamke ni makubwa. Nyumbani wanakula tembele, nyumbani wanakula dagaa. Mimi namwambia mishahara haijaingia. Mishahara ikiingia mpaka sasa haijaingia, namwambia haijaingia. Nimeibiwa mke wangu. Akasema hayo ndiyo maisha nilionayo kwenye familia yangu. Nimeitesa familia, sielewi dhambi namna gani ya kusamehewa. Baba yule, mwalimu yule anaongea analia. Akasema tukio la mwisho mwezi uliopita ni la ajabu sana. Nilipokwenda nikakutana hawala wale changu kinadoa. Nilipokuwa napanga naye tu, tulipoingia chumbani tukafunga mlango, alichukua pesa zote na akaacha amemfungia mlango. Pesa zote ziliondoka. Halafu hakulala naye wala, na bado mlango kafungwa. Baba anaamka asubuhi anawaza, nitaendaje nyumbani? Chanzo ni nini? Nikamuuliza inakuwa kuwaje? Asema ile hoteli kuna baa. Napoanza kunywa bia, bia ya kwanza, bia ya pili, baadaye ufahamu na isha, najitukia nimefanya vidude kama hivi. Unajua kirefu cha baa ni baraa. Neno baa ni kwa ufupi, kirefu chake ni baraa. Uchumi wa watu wengi umepotea. Vijana wamekosa maendeleo kwa sababu pesa wanazozitafuta wanawake wanakula. Ndoa nyingi zinaharibika, ndoa nyingi hazina maendeleo, ndoa zimekuwa mfarakano, maendeleo hayapo kwa watu. Pesa inapopatikana inaondoka kwa njia ambayo sio halali. Mkono wa Mungu haupo juu ya pesa, alafu bado unamkataa Yesu. Umehangaika, unabeba matofali, unatembeza vitu barabarani, lakini jioni hana anakula, jioni Habdala anakula, jioni waganga wanakula, vijana wanateseka, wanasukuma mkokoteni, wanajenga manyumba, mafundi wanateseka, wanafanya dalia, waendesha bodaboda wanateseka, lakini mwisho wa zile pesa hazina matokeo yoyote yale. Wamama vile vile, pesa inapotea kiasi ambacho singalipotea vile. Hakuna mkono wa Mungu. Pesa isiyo na mkono wa Mungu hautakuja kufanya maendeleo.
Amen.
Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu.
Amen. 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 Amen.
Biblia inasema alipotumia zile pesa kwa maisha ya uasherati, ilifika dakika pesa zikaisha. Pesa zilipoisha, wale aliyokula nao pesa hawakumsaidia. Unapendwa kwa sababu bado unao uwezo. Unapendwa kwa sababu bado unayo hiyo sura. Ukiona mtu anakuambia nakupenda, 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 anakupenda kwa sababu una pesa, anasema nakupenda. We kaka, wewe nakupenda.
We dada, wewe mzuri ni kwa sababu bado una shape. Hiyo shape ikigongwa na virusi, upendo umekwisha. Kijana, pesa ikiisha, upendo umekwisha. Unapenda kwa sababu mwanadamu hupenda kwa sababu, asiyependa kwa sababu ni Yesu Kristo peke yake. Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Kwa nini? Yesu alitupenda tungali wenye dhambi.
Amen.
Amen.
Hata mlevi anayekwenda kwenda anguka anguka kule akisema namtaka Yesu, Yesu anasema njoo kwangu na kuhitaji.
Amen.
Asiye na pesa akija kwa Yesu, Yesu anamhitaji.
Amen.
Amen.
Lakini mwanadamu kama hana pesa hauna thamani. Kama hauna afya hauna thamani. Nani aliwahi kupendwa kahaba ni mgonjwa? Yaani umekuwa kahaba, umetembea na wengi, alafu ndo mgonjwa kabisa, unakuoa ukimwi umekukamata, au wengine wakati mwingine sio ukimwi tu, unaumwaumwa, umejikondea hivyo hivyo, alafu one kijana anasema dada mrembo nakupenda, hakuna, watakupita pembeni. Kwa nini? Afya imepotea. Kijana kama hana hela mfukoni, hakuna kupendwa. Unadanganyika kwa sababu ya vitu fulani. Njoo kwa Yesu asiyebagua.
Amen.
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 Biblia inasema kwamba yule kijana pesa zilipoisha, hata watu waliokuwa wanakula nao hawakumkaribisha. Akatafuta mjini mle, akampata mtu mmoja, akamwambia njoo unilishie nguruwe zangu hawa. Kijana akaenda kuwa analisha nguruwe. Asubuhi anakwenda analisha nguruwe, mchana analisha wale nguruwe. Siku ya kwanza, siku ya pili anakwenda wahudumia. Akifika pa kwa wale nguruwe, alafu najaribu kuhisi na jambo la kweli ni hili, kwa yule aliyekuwa amemkaribisha ili amsaidie akumpa chakula, kwa sababu siku moja akiwa amekaa pale wale nguruwe wanakula, akawa anatamani chakula cha wale nguruwe. Mtu aliyekuwa tajiri, mtu aliyekuwa na fedha, mtu aliyepanda ndege na passport kwenda Marekani, mtu aliyeshuka airport watu wanampisha alivyovaa, mtu aliyekuwa amejawa pesa, pesa imeisha, afya imekwisha, nguo zimekwisha, zimechakaa, yupo kwenye banda la nguruwe, amekaa chini anaangalia wale nguruwe, anasema chakula hiki nile, wakikibakisha leo mimi nile chakula chao. Uone maisha ya mwanadamu leo unajiona thamani, hiyo thamani yako shetani anaitafuta sana. Unatembea leo unajivuna, shetani anakutafuta sana. Thamani yako ikiisha, utakumbuka injili ya leo.
Amen.
Sana. Wanasema walokole, walokole kitu gani? Wanapiga piga tu kelele. Tunapiga kelele, one day you remember, kuna siku utakumbuka. Hatupigi kelele sisi, tunahubiri maisha ya watu wabadilike.
Amen.
Maisha ulio nayo upasi kuwa nayo. Adui amekuonea, shetani amekuonea, umechakaa kiroho. Mwingine mwili uko safi, lakini roho imekonda. Tunakuangalia nje una gari, tunakuangalia nje umevaa vizuri, lakini ndani kumeharibika.
Amen.
Unamhitaji Yesu.
Amen.
Ukitembea barabarani watu wanasema yule dada kapita, lakini ndani ameoza. Unamhitaji Yesu.
Amen.
Yule kaka akiwa amekaa anatamani ajichimbishe kwa maganda ambayo nguruwe amekula. Mtu ambaye alikuwa na thamani leo anatamani chakula cha nguruwe. Uone njaa inavyotia adabu. Njaa inatia adabu. Pesa hakuna, hakuna kukaribisha. Hata wanatamani chakula cha nguruwe, lakini akiwa yuko pale anatamani.
Chakula cha nguruwe. Nampenda huyu kijana. Biblia inasema kwamba alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake, yani ufahamu wake, hali yake, alirudisha kwenye fikra zake, akarudisha miaka ile alipokuwa nyumbani kwao, akazingatia hali aliyonayo leo na hali aliyokuwa nayo zamani. Biblia inasema kwamba alipozingatia moyoni mwake akasema, hivi mimi niko hapa, watu wangapi wapo kwa baba yangu wanakula, wanasaza, hao watumwa wanalala kwenye gorofa, vitanda vizuri, chakula wanasaza, wanachinja mbuzi wanakula, mimi niko hapa nateseka. Alipozingatia moyoni mwake, natangaza Makambako jioni ya leo, kama hautafika ukajihurumia maisha ulio nayo, kama hautafika ukawaangalia waliookoka, jiangalie we mwenyewe, waangalie waliookoka, useme hivi, kweli mimi nateseka na pombe hizi kila siku, mbona kijana fulani maisha yake ni safi, mimi nahangaika hapa, dhambi inanitesa. Hawa waliookoka mbona wateseki kama mimi? Pesa yao wanakula ndani ya familia, pesa yao wanakula mke na mume, pesa yao inasomesha watoto. Mimi pesa yangu inakwenda kwenye pombe, pesa yangu ni sigara, pesa yangu ni ugoro. Kwa nini niteseke? Wamama, pesa amehangaika nayo, anatumia ugoro. Kwanza wakati unatumia ugoro, pua inakataa, inasema acha, acha, acha. Wewe unashindilia kwenye pua, acha. Pua yenyewe inakataa, acha, usiweke, acha, nashindilia tu ugoro, acha. Wewe unaendelea. Mungu ameweka mwili automatic. Kuna vitu vinatendeka, mwili unakataa, acha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningekuwa nahubiri Bukoba, ukisema sigara, maana ya sigara, maana ya sigara kwa Bukoba ni kubaki. Neno sigara, neno sigara kwa kilugha cha kwetu Bukoba maana yake baki. Alipozingatia moyoni mwake, alisema ni watu wangapi wapo kwa baba wanakula na kusaza, mimi hapa ninateseka. Akasema hapana, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia nimekosa, sistahili kuita mwana wako tena, nifanye kama watumwa wako. Sasa sikiliza, nahubiri kidogo alafu nihubiri niombe na wewe. Kwenda hakuaga, hakumuaga hata bosi wake. Alipofanya maamuzi yale, aliona shida aliyo nayo, haina haja hata kumwambia bosi wake naondoka, maana atamzuia. Huko huko alipokuwa anachunga, alifanya maamuzi ya kuondoka. Alielewa nikianza kuaga nitazuiliwa. Ukisha kuja kwenye mkutano, ukishasikiliza habari za Yesu, usimwambie rafiki yako leo tuokoke. Amua wewe kuokoka.
Amen.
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 Usimwambie mke wangu leo naona twende tuokoke, kijana mwenzangu leo tuokoke. Hapana, yule kijana akumuaga yule bosi wake, aliamua kuondoka. Akasema haya mateso inatosha, leo mimi naondoka.
Amen.
Akanyanyuka pale pale akaondoka. Biblia inasema alipokuwa bado yuko mbali, baba yake alimuona akamhurumia. Nilikwambia nitakwambia kwa nini. Aliyetangulia kumuona mwingine akuwa mtoto alikuwa baba.
Amen.
Baba yake alimuona kabla mtoto hajamuona. Kwa nini? Tangu siku ya kwanza yule mtoto alipoamua kuondoka, akasema baba, mimi naondoka, mali ninazo zinatosha, naondoka. Alipokuwa napiga hatua kuondoka, baba yake kule nyumbani alimuangalia mpaka akaishia, Siku ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza, baba alipokuwa anaamka asubuhi, anamuwaza Juma, Juma lini atarejea? Baba yake anawaambia wafanyakazi wake, niletee kile kiti niketi mlangoni, nimwangalie, labda Hasha leo atarudi. Baba yake anakaa pale akifanya kazi, akimaliza na kuwa anakaa pale sebuleni, anaangalia leo labda Juma atakuja, leo labda Hana atakuja, leo labda Kazimoto atakuja. Baba yake alimuwaza siku zote tangu alipomwacha.
Amen.
Baba yake alimuwaza siku zote tangu alipotoka nyumbani. Mawazo ya baba yake, alimuwaza mtoto alipokwenda, sijui ana hali gani, huenda amekufa, huenda yuko hai, sijui katajirika, sijui kawa masikini. Baba yake alimuwaza. Ndiyo maana alipokuja, aliyetangulia kumuona alikuwa baba yake, kwa sababu siku zote alikuwa anamuwaza, lini mtoto wangu atarudi. Natangaza Makambako, tangu umemwacha Mungu, siku zote Mungu anakuwaza.
Amen.
Yesu anakuwaza wewe, Yesu anakuwaza wewe, Yesu anakuwaza wewe, Yesu anakuwaza wewe.
Amen. Amen. Amen.
Ukiwa kwenye pombe unakunywa, Yesu anakuwaza.
Amen.
Ukiwa kwenye baa unakunywa, Yesu anakuwaza. Ukiwa kwa wanawake, Yesu anakuwaza. Ukiwa kwenye uchawi, Yesu anakuwaza. Anakuangalia, anasema leo huyu kijana ataokoka leo, huyu mama ataokoka leo. Yesu anakuwaza. Ndio maana aliacha mbingu akaja kututafuta. Yule baba aliacha familia yake akaja mlangoni kumwangalia mtoto wake kama leo atarudi. Mungu aliacha mbingu akaja duniani. Yesu anakuangalia wewe, anakuwaza kila siku, anakukumbuka kila siku, anakukumbuka kila siku. Ameleta mkutano huu, amewakumbuka vijana.
Amen.
Mungu anakuwaza ukiwa unakunywa pombe. Mungu anawaza lini atarudi kijana huyu. Wakati unatenda dhambi, Yesu anawaza lini utarejea kwake. Wakati unahangaika, wachawi wanakuroga, unateseka, magonjwa yamekukabili, ndoa haina amani, Mungu anakuwaza lini utarejea.
Amen.
Watu wana mateso, watu wana mateso, watu wana mateso. Msizione familia zimefunikwa nyumba. Angalia kwenye vyombo vya habari, baba amempiga mke wake akamuua, alafu akamzika mwenyewe, na anamuua daktari. Daktari mke wake na mke mzuri msomi, daktari, lakini anaamua kumpiga na kumuua, alafu anachimba kaburi mwenyewe anamzika. Alafu anahojiwa, anasema mimi alikuwa ananiuziuzi tu, ananikorofisha korofisha, mimi sio Mungu, mimi nina moyo wa mwanadamu. Anaongea hivyo na mapolisi wanamuhoji, amefungwa pingu, amefungwa pingu, anakwenda jela, lakini anaongea kimzaamzaa tu kwamba mimi alikuwa ananichafua chafua hivi, mimi nina roho ya mwanadamu bwana, nimeamua kumpiga. Piga mke wake kichwani, kamuua, kachimba kaburi mwenyewe, kazika. Wiki iliyopita, this week, no, this week, wiki hii kaua. Lakini hiyo ilikuwa ni ndoa. Ikifika asubuhi kama kesho, anasema tunakwenda kanisani. Wakifika mlangoni wanagusa ile maji tubwi. Haufanyi hivyo na kesho asubuhi tutakwenda. Usiku amemfinya mke wake, kampiga vibao, kampiga vibao. Asubuhi anasema twende misa ya kwanza, maji yako mlangoni, akifika pu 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 pu, umeyachafua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama wanaugulia ndani wanateseka. Leo hii jana Bagamoyo, mwingine kaua, kampiga.
Msomi mke wake kapiga kaua. Nasikitika sana tena na dini ambayo kwa kweli nimesoma nayo yule kijana. Kaua mke wake, msomi wa chuo kikuu, kaua jana. Habari zimesakaa vyuo na vyuo. Kaua. Watu wanatembea lakini ndani ya mioyo yao wamebeba siri kubwa. Adui anatafuta maisha ya watu. Wamama wanahangaika, wadada wanahangaika, ndoa zinahangaika, zinamhitaji Yesu. Yesu akiwepo, Yesu ndiye utimilifu wa kila kitu.
Amen.
Natangaza Makambako, mpokee Yesu leo.
Amen.
Aondoe hasira, pokea Yesu leo. Alinde maisha yako, alinde watoto wako, alinde mume wako, alinde kazi yako.
Amen.
Pokea Yesu leo.
Amen.
Wewe unafikiri umeolewa, huyu aliyekuoa na kuwaza vingine, huyu anayetembea naye na kuwaza vingine, lakini Yesu akiwepo ni jambo lingine, jambo lingine, jambo lingine. Ukiwa kwa Yesu una amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babake ndiye aliyetangulia kumuona Yesu. Alikuona ukiwa kwenye dhambi. Yesu alituona kabla, na Yesu ndiye aliyekuja kututafuta, sio sisi tulikwenda kwake. Babake ndiye aliyemwendea mtoto akamwambia leo nimekuja, akamwangukia shingoni, halafu akambusu, akambusu, halafu akarudi naye. Sio mtoto alimkimbilia baba, baba alimkimbilia mtoto.
Amen.
Yesu ndiye aliyekuja kututafuta sisi, hatumtafuti yeye, anakuja kututafuta. Tumekuja tena hapa leo tunakutafuta wewe, haujatafuta mkutano, tumekutafuta wewe. Haujatuita sisi, tumekuja kutafuta wewe. Mungu alikuja kutuita sisi, aliacha enzi akaja kututafuta. Yule baba aliacha kila kitu akamwendea mtoto wake. Yesu anakuja jioni ya leo.
Amen.
Yesu anakuja jioni ya leo.
Amen.
Anakutafuta mama, anakutafuta dada, anakutafuta kaka. Yesu amekuja kwako, kubali wewe.
Amen.
Hey!
Amen.
Alipomkumbatia akamfikisha nyumbani mwake, akawaambia watumishi, leteni vazi lililo bora. Vazi lililo bora ni wokovu.
Amen.
Tumpatie huyu kijana. Yule kijana alikuwa amechakaa, akavuliwa yale mavazi yote. Ukienda kwa shetani atakuchakaza. Ndio maana mtu anaokoka akiwa amechakaa, baada ya muda mfupi naona mambo yanaanza kuwa super. Mungu anatengeneza sura.
Amen.
Mungu anatengeneza umbo.
Amen.
Mungu anatengeneza maisha.
Amen.
Mtu anaokoka akiwa choka mbaya.
Amen.
Lakini dakika chache Mungu anamtengeneza.
Amen.
Yule kijana aliingia akiwa ovyo kwa baba. Baba akasema leta vazi hilo bora. Mungu analeta vazi hilo bora, anakuvisha wokovu wewe.
Amen.
Anakuvisha imani wewe.
Amen.
Anakuvisha ushindi wewe. Lile vazi la Kristo ukilivaa, mkuki wa wachawi hautapenya.
Amen.
Mkuki wa adui haupenyi. Una vazi lilo bora, lina uwezo kukukinga na kila ila za shetani.
Amen.
Akuishia pale, akasema tafuta kondoo mkamchinje. Na malizia pale, leta kondoo mkamchinje. Yule kondoo aliyechinjwa ana maana kwa nini? Yesu ni mwana kondoo. Yesu aliuawa kwa ajili yetu. Yule kondoo alichinjwa kwa ajili ya kijana aliyekuwa amepotea akaonekana. Yesu alikuja kama msalabani kama kondoo kwa ajili ya mwenye dhambi. Ukimwamini Yesu, Yesu alikufa kwa ajili yako. Yule kondoo alichinjwa kwa ajili ya yule kijana. Yesu alichinjwa, aliuawa kwa ajili yetu tuliokuwa tumepotea, ili turejee kwake. Hata jioni ya leo Yesu yuko tayari. Yesu yuko tayari. Yesu yuko tayari. Yesu yuko tayari kwa ajili yako. Yule kondoo alipochinjwa, wakala wakafurahi. Kwa sababu gani? Aliyekuwa amepotea ameonekana. Yesu Kristo akisha kufa msalabani, unapomwamini yeye, mbingu inafurahi.
Amen.
Mbingu inafurahi.
Amen.
Mbingu inafurahi. Mbingu inafurahi kwa ajili yako.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Ramo shaka takaposh.
Mungu hapendi ukae ulikopotelea. Wale vijana mliko kule, naomba mje. Nataka niombe na nyinyi vijana wazuri. Yes, kule kwenye kichochoro kile, njoo tuombe, njoo tuombe. Mpaka kwenye ukuta ule, njoo tuombe, njoo tuombe. Njoo tuombe, njoo tuombe. Nimetembelea mbali, njoo tuombe. Wale watu wazuri, yes, njoo vijana, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Walio kule kwenye ukuta kule, tuje hapa tuombe. Nataka niombe na nyinyi dakika moja.
Sasa narudi.
Ingia hivi tuombe. Ingia hivi tuombe. Jesus. Ingia hivi tuombe. Tuje tusogee kabisa huko. Tusogee kabisa huko. Tusogee kabisa huko. Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribu. Yesu anakukaribisha. Imba narudi, narudi. Oh, oh. Wale walioko kule tuingie ndani. Tutoke kwenye mageti kabisa, njoo. Nawapenda sana nyinyi vijana. Nawapenda nyinyi wa baba. Yesu anawakaribisha. Yule kijana baba yake alimuona. Yesu anakuona na kukaribisha. Yesu anakukaribisha. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Nilipoteza dhambini, sasa narudi, narudi, rudi kwa Bwana kama yule kijana alirudi. Alirudi, alikuwa amekwenda mbali, akarudi kwa baba yake. Sasa rudi karibu, e Bwana. Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe, e Bwana. Nimepoteza miaka. Na wapenda nyinyi vijana mmeshakuja sasa. Njoo kwa Yesu, ungana na watu hawa hapa, ungana hawa. Tena nasi tubu dhambi. Sasa imba narudi, rudi kwa Bwana. Mimi kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Wewe ulioko nyuma unataka kuungana na vijana hawa, njoo hapa niombe na wewe. Vijana, kuna vijana wengine wameshafika hapa, njoo ungana na hawa ni waombee, mrudi kwa Bwana. Mabinti wa mama, njoo hapa, ungana na hawa, twende tufanye maombi, nimalizie mkutano jioni ya leo, siku ya saba. Mnataka kuungana na watu hawa, hakuna haja ya kunyosha mkono, tembea uje hapa nami nishuke niombe na wewe. Kule toka kule nyuma, vijana wenzangu, njoo hapa, njoo hapa. Wamama, ungana na vijana hawa kwa ajili ya kurudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Yesu alimuona mtu aliyepotea akamtafuta. Baba yule alimuona Mwanaye. Mtoto hakumuona, ila baba ndiye aliyemuona kwanza. Yesu alituona tungali wenye dhambi. Tuje hapa. Wewe unahitaji kurudi kwa Bwana jioni ya leo, ungana na vijana hawa. Turudi kwa Bwana, niombe na nyie. Wewe unahitaji kurudi kwa Bwana kwa maana ya kutubu dhambi na kusamehewa. Nami kama mchungaji nikulete kwa Bwana kwa njia ya maombi yangu. Mungu alioniita katika kazi hii ngumu, niko tayari kuomba na wewe. Uungane na hawa wakati tunaimba chorus hii. Chorus hii, turudi kwa Bwana, nami nitaomba na watu hawa. Narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa, sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi, mimi kutoka mbali. Sasa, sasa unikaribishe Bwana, narudi. Baba Askofu, ongoze watu wa sala ya toba. Mnabaki sana leo, mnaongozwa sala ya toba na Baba Askofu. Rudia maneno yake atakayosema, atakuelekeza.
Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Nimesikia maneno yako jioni ya leo.
Nimesikia maneno yako leo.
Mtumishi wako alipokuwa akihubiri katika mkutano huu.
Rudia.
Mtumishi wako alipokuwa anahubiri katika mkutano huu.
Mtumishi alipokuwa anahubiri katika mkutano huu,
nami nimekuja mbele zako,
nami nimekuja mbele zako
kwa hiari yangu mwenyewe, nimeamua kutubu na kuungama dhambi zangu kwako.
Kwa hiari yangu mwenyewe, Nimeamua kutubu na kuungama dhambi zangu kwako.
Katika jina lako Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo,
najidhabihu na kujiweka wakfu kwako.
Najidhabihu na kujiweka wakfu.
Naomba ulifute jina langu.
Naomba ulifute jina langu
katika kitabu cha hukumu.
Katika kitabu cha hukumu.
Naomba uliandike jina langu.
Naomba uliandike jina langu Katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima. Kwa nguvu ya damu yako.
Kwa nguvu ya damu yako.
Ninamkataa shetani.
Ninamkataa shetani.
Na kazi zake zote.
Na kazi zake zote.
Na mambo yake yote.
Na mambo yake yote.
Na vitu vyake vyote.
Na vitu vyake vyote.
Kwa jina lako Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu.
Ninavunja agano.
Ninavunja agano.
Na mapatano na shetani.
Mapatano na shetani.
Naingia katika agano.
Naingia katika agano.
Na wewe Mungu.
Na wewe Mungu.
Uliyenifanya na kuniumba.
Uliyenifanya na kuniumba.
Kupitia Kristo Yesu.
Kupitia Kristo Yesu.
Nataka kufanyika kwa mtoto wako.
Nataka kufanyika kwa mtoto wako.
Ninakushukuru kwa kuwa.
Ninakushukuru kwa kuwa.
Umesikia maombi yangu.
Umesikia maombi yangu.
Sala yangu.
Sala yangu.
Na dua yangu fupi.
Dua yangu fupi.
Niliyoifanya.
Niliyoifanya.
Kutoka moyo wangu wa ndani.
Toka moyoni mwangu.
Naamini umenipokea.
Naamini umenipokea.
Naamini umenikubali.
Naamini umenikubali.
Naamini umenisamehe.
Naamini umenisamehe.
Naamini umelifuta jina langu.
Naamini umelifuta Kitabu cha hukumu.
katika kitabu cha hukumu. Naamini umeliandika jina langu.
Naamini umeliandika Kwa nguvu ya damu.
kwa nguvu ya damu yako. Katika kitabu cha uzima.
Kitabu cha uzima.
Najiachilia kwako.
Najiachilia kwako.
Nitaishi kwa ajili yako.
Nitaishi kwa ajili Nitakutumikia siku zote na kuishi kwangu chini ya jua juu ya uso wa nchi, nikawe nuru na chumvi Kwa mataifa.
na nitakutumikia wewe. siku zote zilizosalia za kuishi kwangu chini ya jua na juu ya uso wa nchi, nikawe nuru na chumvi kwa mataifa. Asante Bwana, kwa kuwa sasa mimi ni mtoto wako, Nimekusikia furaha na raha nafsini mwangu kwa kusamehewa dhambi na kufutiwa hatia na kufanywa kwa mtoto wako, Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen.
Asante Bwana, kwa kuwa sasa mimi ni mtoto wako, nimekusikia furaha na raha nafsini mwangu kusamehewa na kufutiwa kufanywa kwa mtoto wako. Jina lako Yesu omba na kuamini, Amen. Tunawaombea sasa, weka mikono juu ya watu watumishi wa Bwana wapate nguvu nyingine ya imani na kusonga mbele. Baba Mungu, asante kwa uwezo wako mkuu, neema yako ni kubwa. Husika kwa vijana hawa, weka neema yako ya kutosha juu yao, maisha yao zidi kuyageuza, ugeuze historia yao.
Kuanzia leo, geuza historia yao katika jina la Yesu. Geuza historia yao katika jina la Yesu. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante kwa uwezo wako mkuu, nguvu yako kuu, damu ya Yesu, uwezo wa Yesu, usimame kwa watu hawa. Bwana usiwaache, Bwana usiwapungukie. Neema ya Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushike watu wako hawa. In the name of Jesus. Asante. Hao walioombewa wapelekwe pale waendelee kuhudumiwa. Mwinjilisti pale, nenda mkamsaidia basi askofu pale, endelea kuombea lile pepo. Pelekeni ndani kuendelea kuombea na watu wengine endelea kuwasaidia pale. Huko nyuma kuna nahitaji maombezi. Huko nyuma kuna nahitaji maombezi, wai haraka, dakika 5 tuzitumie kwa ajili ya kuombea. Dakika 5 tutumie kwa ajili ya wachungaji, msitoke, kuna watu wanakuja kuombewa. Dakika 5 tuombee watu ambao wanakuja wanahitaji maombezi. Dakika 5 tufanye kwa ajili ya watu hao maombezi. Wekeni mikono kwa mtoto huyo, hakuna mtu mwingine. Funika macho ni kuombee sasa. Tunaomba kwa kumaliza. Wengine tunawekea mikono hapa, wengine unaombewa huko moja kwa moja. Baba Mungu, asante kwa neema yako, utukufu wako ulio mkuu. Thibitika kwa watu wako Bwana ambao wamekuja mahali hapa wakiwa dhaifu. Neema yako isimame nao, uponyaji wa kutosha ndani yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo wa Bwana majeshi, nguvu ya uzima, weka uzima kwa watu wako, weka uzima kwa watu wako. Neema ya Kristo isimame na watu hapa, upendo wa Kristo usimame nao, rehema na uwezo na upendo utokao kwako Mungu. Weka watu wako Bwana, weka uzima, weka uzima, weka uzima, weka uzima, weka uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai.